Waqful awqaf ni mtu kuweka wakfu katika nyumba za awqaf, mali yake anaweka, siyama hasa hasa katika hivyo vinavyowekwa, annukudu ni pesa. Kwa nini pesa hizo? Si kwa ajili ya kushughulikia jambo lolote lile kumpatia yeye thawabu akhira, kama vile kujenga msikiti na kuhudumia msikiti huo, au kama vile kachimba kisima, watu wanufaike na kisima kile bila malipo yoyote. Almuradi ameweka yeye nukudu litilawati alqurani, kwa ajili ya kisomo cha Qurani alazim, Qurani tukufu. Au kama sikusomewa Qurani kwa pesa zile alizoweka wakfu, lian yusalli nawafil, anaweka pesa zile alipe, apewe mtu ambaye atakuwa akiswali nawafil, sala za sunna sana, kwa kudhani kwamba atapata faida yeye. Akimwekea mtu pesa, wewe utakuwa ukiswali sunna sana, na usione tabu. Kiko kitu maalum mimi nikiweka katika nyumba za aukafu, utakuwa ukilipwa pesa zako wewe, kama unataka kwa wiki au kwa mwezi au kila siku, utasema mwenyewe, utaswali sunna sana. Au lian yuhallila, anaweka pesa zile kwa kupatikana mtu atakayefanya tahlili, awe anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, mara kadhaa ambazo kataja yeye mwenyewe, kampa kwa kila siku afanye idadi kadhaa. Au kaweka pesa zile wakfu, yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alete as-salatu ala nabii. Na baada yote hayo, wayahdi thawabahu, atoe hidaya thawabu atakazozipata kwa amali hizo, ikiwa amali hiyo ni kusoma Qur'ani au kusali sala za sunna au kutoa tahlili au kumsalia Mtume. Halafu baada ya hapo atoe hidaya thawabahu, thawabu zake, liruhi lwaqifi, kuzipeleka moja kwa moja kwa ile roho ya yule aliyeweka wakfu pesa zile. Yeye aondokee kilipo cha zile pesa, lakini amali ile iwe thawabu yake moja kwa moja anaitoa hidaya kumpelekea aliyeweka wakfu. Au liruhi manzarahu, au kuzipeleka thawabu zile kwa ruhu ya yule ambaye amemzuru pale kaburini. Habari hii imeelezwa minhu kwenye kitabu hicho hicho At-Tariqatul Muhammadiyya. Ye Albani amekwenda kuona tu kule, si kama mwenyewe kavumbua mambo haya yote, ameona, akasoma na kaona, wenzake wametangulia kutaja. Wanadhani watu wengi kwamba hasa wenye mapesa, wenye mali, wanadhani kwamba wataishi duniani hapa watakavyo wenyewe, na hawana wasiwasi wakiondoka duniani mfuko huko kutosha bwana. Yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe atathubutu, atawahi. Ndio anavyodhani hivyo. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atawahi, kitita kama hichi nimwachie mtu mimi na hivi hivi, fanya hivi. Wanamuona Mwenyezi Mungu ataserenda moja kwa moja, atafumbia macho mambo kwamba kaacha kiasi kama hichi huyu. Wanadhani na Mwenyezi Mungu vile vile atashughulishwa sana na pesa zao, kwani pesa kawapa nani? Anasema Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni watu mali za Mwenyezi Mungu zote ambazo amekupeni yeye Mwenyezi Mungu mali hizo. Sasa kutoa katoa yeye, ende akashughulishwe na kitu mali na katoa yeye kwa hapa waja wake. Uislamu dini hii ni dini ya ukweli, dini ya uhakika, ndani yake hamna kiini macho, ndani yake hamna khadaa, kwa sababu hawezi kukhadaika mwenyewe Mwenyezi Mungu muumbaji. Ndani yake hamna ujanja kwamba wewe ufanye mambo yako utakayo duniani halafu utumie ujanja wako. Watu utawaweka watakuwa kiswali sunna sana, utawalipa wewe, halafu swala zile za sunna watoe hidaya thawabu zake wakupelekee kwenye roho yako kuzikufike huko. Hakuweka Mwenyezi Mungu namna mchezo kama huo. Wasidhani watu kwamba pesa zao nyingi wanazo Wakifika mfungo tatu kama huu, wanasomesha khitma tokea mwanzo huko, mtu khitma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Anamwendea mtu anamwambia, unazo khitma ngapi ushasoma wewe? Na yule maskini ya Mungu naye ndo kapata pale kwa hakika, anaambia ninazo 100. Unazo 100 eh? Basi 50 nataka kwa ajili ya ukoo wangu mimi wa kuukeni, na 50 zilizobaki nataka kwa ajili ya ukoo wangu wa kuumeni. Kiasi gani khitma moja? Nadhani siku hizi zimefika khitma moja shilingi 10,000 nadhani, kama si zaidi. Hivi sasa nadhani khitma moja imefika kiwango cha 10,000 kama si zaidi. Niliwahi kuwasikia wasomaji siku moja nikawauliza, kwani bei gani nasoa? Akaambia 10,000. Tena kwa kupatana, ananiambia napatana sana, naanza mbali mimi. Tufika hapo naambia hapo ndo sirudi nyuma tena. Hakadha. Basi wenye mapesa wanadhani ataisomesha mtu Qur'ani kwa watu kisha atatoa hidaya yule msomaji kwamba imfikie mwingine anamtaka yeye. Hakuweka Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu nafsi yake anaambiwa utlu, soma, ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, yale ambayo yamefunuliwa kwako katika kitabu cha Mola wako. Binafsi Muislamu kuisoma Qur'ani wewe mwenyewe ni ibada utakiwayo na Mwenyezi Mungu Mola wako, lazim, fardhu ainin, na sio kujisomea tu, bali iwe unachunga sheria za kusoma Qur'ani, hukumu zake zilivyo, wapi unaitoa kila herufi ijulikane kwamba hii ni herufi fulani, kwa sababu unasoma na Mwenyezi Mungu. Si sawa sawa na lugha nyingine yoyote ile, ni lugha ya Kiarabu yenye fasaha kubwa. Ukikipoteza chochote kile, kama ni fatha au kisra au dhamma au sukun au harfu ikawa hukuipata pahala pake katika mdomo wako, basi huwa maana yake inabadilika. Si kama utaisoma na kuitamka utakavyo, ina mbinu zake, ina kawaida yake, ina mambo yake maalum. Hakadha yeye huyo mwenye kutoa pesa amewajibika kuisoma Qur'ani, wala hatosalimika kwa ibada ya kusoma Qur'ani, kwamba mimi nafahamu kitabu cha Qur'ani, kitabu cha haki, kitabu changu, na kama sikusoma mimi lakini niliacha mfuko wa kutosha, watu wamesoma. Hapana, hapana, hii ni ibada ambayo imemlazimu kila mtu. Na katika watu watakaokuwa matajiri sana yaumul qiyama, wana hadhi na wana mali nyingi sana, ni kwa sababu ya Qur'ani, kitu cha bure bure kabisa, kwamba kashughulika nacho. Ana alaili wa atrafa nahari, katika sehemu za ncha za usiku na katika sehemu za mchana kashughulika. Hapa kaisomesha, hapa anasoma yeye mwenyewe, na aliyewasomesha wanaitumia, wanasomesha wenzi wao na wanaitumia katika ibada. Ni faida moja kubwa sana kwenye Qur'ani. Khairukum, ikutoshe kauli ya Mtume aliyosema, mbora wenu Waislamu, man taallama alqur'ana, ni yule aliyejifunza Qur'ani, wa allamahu, na akawafunza na wengine. Mbora wenu sana. Ubora huu Mtume Mwenyezi Mungu ameuonyesha hata katika kumpa uimamu mtu asalishe. Alisema Mtume, ya ummukum aqra'ukum likitabillahi ta'ala, atakaye kuongozeni katika swala ni yule msomaji wenu zaidi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndo apewe kipaumbele zaidi, hata kama amewazidi watu, hata kama wamemzidi yeye watu kwa umri, wamemzidi kwa pesa, wamemzidi kwa elimu nyingine za kidunia, wamemzidi kwa kila kitu, lakini yeye ndo Mwenyezi Mungu kishampa kipaumbele kwamba anaweza kutamka maneno ya Mwenyezi Mungu vizuri zaidi kuliko wengine. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaonyesha tena fadhila ya Qur'ani, lakini kwa mtu aliyeisoma mwenyewe, kaishughulikia mwenyewe, hakutoa pesa kwa hapa watu wafanye. Akaonyesha kipaumbele kwa mtu ambaye hata kama kesha kufa kaondoka duniani katika vita vya Uhudi, maiti za Kiislamu 70 zile zilouawa, zilikuwa kuna dhiki ya makaburi kumchimbia kila mtu na lake, maana watu 70 utawachimbia kaburi vipi? Kila mtu na lake, jangwani kama pale, na watu washakuwa majuruhi, taabane, wamepigwa kipigo kikubwa. Ilikuwa kaburi moja wanaingizwa watu wawili, watu watatu, na ilikuwa kilichopo katika sanda pale kitagawanywa, nusu atachukua mmoja, nusu atachukua mwingine. Ilikuwa dhiki, na maiti anakafiniwa na sanda alionayo mwenyewe.
Ikiwa pale vitani, kile kitu ambacho anacho mwenyewe pale. Kama haikutosha sehemu iliyobaki kama miguuni itafungwa fungwa majani. Kisha Mtume lakini huuliza, maiti hawa tukiwaweka ndani ya kaburi moja, yupi tumuweke mbele katika mwana wa ndani upande wa kibla, ili iwe ni salama kwa wengine wa nyuma, ili iwe ni nuru anawashia taa wenziwe, maana kuna kiza kikubwa sana huko. Basi Mtume akiuliza, ayuhum aktharu akhdhan lilqurani, yupi kati ya maiti hawa aliyechukua zaidi Qurani nyingi? Akiashiriwa sisi tunamtambua fulani, basi Mtume fayuqaddimuhu fil lahdi, anamtanguliza mbele katika mwana wa ndani. Maana akitangulia mbele asiokuwa na kitu hicho itakuwa na kiza, yeye ndo akae mbele. Hapa duniani kamweka imamu mwenye Qur'ani, na baada ya kifo chake vile vile maiti yake anaiweka mbele vile vile. Qur'ani itamnufaisha msomaji wake tangu alipokuwa hai, ataona matukufu ya Qur'ani wapi anamuweka na wapi anamfikisha. Matukufu ya Qur'ani tokea yuko hai, na ataona matukufu ya Qur'ani mpaka baada ya maisha yake haya ya kidunia. Huko mbele ataanza kuona nini Qur'ani itamfanya. Soma mwenyewe Qur'ani bwana, simpe mtu pesa kusomea Qur'ani, na wala usitegemee kwamba atatoa hidaya huyo aliyokushazipata thawabu, atazitoa kama anagawa kama zake, hazigawiki hizi. Watu wanafanya maskhara tu. Thawabu si kitu cha kugawana watu kwamba na fulani nampa 15 na fulani nampa 22 na fulani vile namtunukia. Haiwezekani. Thawabu kamiliki Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyewatuma viumbe vyake kufanya amal, na hakuna ajuaye miongoni mwetu thawabu ni kitu gani. Hakuna ajuaye. Thawabu ni katika jambo ambalo kamiliki Mwenyezi Mungu mwenyewe, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumwekea akiba mja wake thawabu aliyofanya mwenyewe. Si kitu cha kutolewa hivi hivi tu, toraga toraga watoa tu hivi hivi. Si pesa hizi, si senti hizi, si chakula hichi, hii thawabu. Na katika kitu kigumu mtu kukitoa anajidai sasa hivi uhai, ukweli hajauona. Sasa hivi amekuwa mwepesi yeye, mkarimu sana kutoa thawabu. Lakini katika mtu atakayekuwa bakhili sana kuliko binadamu hakuna. Katika kitu kiitwacho thawabu, tena atakuwa bakhili na atakuwa mkaidi. Hata kwa mama yake mzazi aliyomtoa tumboni atamfanyia ukatili mkubwa sana. Mama mtu atakuwa anamtafuta mwanawe ili aokoke, maana hali yake kishaiona mbaya. Atadhani kwamba mimi nimezaa sana, nitamwendea fulani na fulani na fulani, basi watoto wote hawa bado sikuipata salama tu mimi. Atapigana vikumbo na wanawe, kila mmoja anamkimbia, hataki kumuona, maana kila mmoja katika wanawe anajua mama yule anataka apewe thawabu. Siku hiyo thawabu itakuwa ni ngumu kutoka. Hatimaye mama mzazi anambarizi mmoja katika wanawe na anamtajia mambo ya kumsimbulia. Anamwambia, mwanangu, unanikimbia huku unaniona, huruma imekutoka. Kama si mwanao mimi, kama si mama yako mimi, na wewe kama si mwanangu mimi, basi ninakwambia mimi nastahiki kupewa kitu kwako, kwa sababu mambo yako yote ni yangu mimi. Laqad kana batni laka wi'aan, lilikuwa tumbo langu ni kontena yako madhubuti ambayo wewe hukudhurika, na umekaa miezi 6 kule kwenye chombo madhubuti sana. Fi dhulumati thalath, kwenye viza vya aina tatu. Lolote likimfika mama mtu kule, kapata ajali, kaanguka pahala, kajikwaa, anaumwa na tumbo, anaumwa na homa, wewe umekaa bukheri pahala, umehifadhiwa kwenye kuta tatu, viza vitatu, shughuliki. Basi tumbo langu lilikuwa kontena yako, wathadi na chuchu yangu, laka siqaan, baada ya kule duniani ilipokatwa ile njia ya kupitia we chakula kwenye mdomo wako, ilikuwa hufanyi kazi mdomo, unapitia chakula katika pipe maalum, kamba ya kitovu. Ulipokuja duniani ilibidi ikatwe kamba ile. Sasa utafanya nini? Ilibidi mdomo wako utumie. Basi chuchu yangu iko tayari, siqaan laka, ikawa ni mfereji wako unachuruzika kwa spidi ambayo we mwenyewe unaitaka. Wahijiri, na paja langu mama yako mimi, laka witaan, lilikuwa ndio tandiko lako, unagaragaria pale. Mimi sina nafasi hata ya kufanya lolote lile. Wewe unalia, umechafuka, hujui unalia nini, na kwa mimi nakupakata tu.
Na hapo kwenye paja langu unafanya mambo yako yote hapo, unakunya ukikojoa pala hapo, sikuona tabu. Leo mwanangu nakwambia, je, asili kutajia haya, fahallaka min hasanatin, litapatikana kwako jema moja dogo hivi, yaudu khairuha ilayya alyawma, ambalo jema lile litaweza kurejea kheri yake kwangu mimi leo. Leo nahitajia kheri yako, nataka unipatie thawabu kiasi kadhaa, hapo ndo nitavuka mimi, nimekwama na sendi peponi. Mtoto sasa atabadilika. Duniani alikuwa mkarimu sana yeye, akiambiwa tusome Ikhlas hidashara tupate kutoa zawadi kwa maiti huyu, yuko tayari mara moja, yeye anamnyamnya mdomo pale, kishatoa zawadi zamani gani? Athubutu, hutotoa ikhlasi wala hutotoa chochote chingine, utakataa na utamkatalia mpaka mamako mzazi. Mwana anamjibu mama, innani ashku, na mimi pia mama ninasikitikia, mimma minhu tashkina, katika lile lile ambalo wewe mama yangu unalisikitikia. Basi kama kuna kitu cha kupewa mimi ndo wa kupewa, mama toa wewe unipe mimi, wewe mama mtu mzima, lakini mimi niokoke mwanao. Hakadha, hivi ndivyo itavyokuwa wakati kweli kidhihiri. Wanadhani watu kwamba wataweza kutoa thawabu kwa hapa watu, haitoleki thawabu. Na katika kitu ghali, katika kitu kigumu, mtu kumpa mwingine ni thawabu yako ngumu sana. Utakuwa nazo mwenyewe na hazikutoshi, sikwambii tena upate za kuwapa watu wengine, hazikutoshi. Maana kuna kilipo cha haki al-adamia yaumul qiyama. Pako pahala mtu umesema watu, pako pahala umedhulumu, pako pahala umezua uongo, pako pahala mkono wako umechota chota baadhi ya mambo, pako pahala, alimradi wewe hukosekani na dhulma, japo ya kusema watu utakuwa nayo. Na kama hukupata msamaha wao hapa duniani, basi naam, kule kwa hakika hakuna kilipo cha pesa wala chengine isipokuwa kilipo ni amali zako. Sasa unaona mambo hayo, ugumu huo ndio utomfanya mtu akatae kutoa hata kumpa mama yake, kwa sababu yuko pahala njia panda, anahisi kwamba foleni, watu wamejipanga chungu nzima, hapa kamwaga damu, hapa katukana, hapa kafanya hivi, hapa kafanya hivi, watu wote wamekaa mlolongo, kila mmoja anadai haki zake. Sasa na cha kulipa ni thawabu zake mtu. Unadhania panatoka kitu hapo? Hapa toki kitu hapo pahala. Katika siku atakayobadilika mtu atakuwa katili kabisa, hawezi kutoa, ni siku ya Kiyama, thawabu hazitoleki kabisa. Wanafanya maskhara sana watu katika kugawana thawabu hapa duniani watakavyo wenyewe. Kwa hivyo katika mambo ya uzushi ni huku kuweka mtu wakfu, kisha baadaye akawa anahusia pesa zile watu wasome Qur'ani, kisha wapewe mshahara wao na thawabu zake wampe hidayah yeye maiti kwa aliko huko hapa duniani. Kwani wewe ulikuwa na kazi gani wewe? Mwenyezi Mungu anakutaka wewe, wewe anakutaka wewe utikise mdomo wako, utikise ulimi wako katika kumtaja yeye. Usije ukadhani kwamba utaweka pesa kumpa mtu akutajie, abadan. Mambo mengine kabisa hayo. Ni wewe ndiye unaotakiwa nafsi yako. Pahala pa kuswali ni wewe, hatokei mtu akakuswalia akakubalika swala. Ni wewe wa kuswaliwa, wewe ndo mwenyewe wa kuswali, ufanye ibada wewe mwenyewe. Ibada hizi zimekuandama, zimekuwajibikia, madhali akili yako nzima inafanya kazi, lazima uswali hata kwa ishara, lakini uswali wewe. Hiyo ni nukta nambari 118. Tukiendelea na nukta nambari 119, anasema tasaddaqu waliyi almayiti, ni kutoa sadaka yule walii wa maiti, lahu, kumtolea maiti wake, kabla madhi allailati alula, kabla ya kumalizika ule usiku wa mwanzo kaburini kwake yule wali wake, maiti wake yule, anakimbilia upesi upesi kumtolea sadaka. Na itikadi iliyopo, usije ukamalizika usiku wa mwanzo, lakini kama kazikwa leo la asiri hivi ipopita, basi usiku huu usimalizike huu, awahi kutoa sadaka yeye. Bishaiin, Atoe sadaka kwa chochote, mimma tayassara lahu, katika chochote kilichokuwa chepesi kukipata. Fa in lam yajid, na kama maskini ya Mungu hana chochote cha kutoa kwa usiku ule, salla rak'ataini, itabidi asali rakaa mbili. Katika rakaa mbili hizo, yaqra'u fi kulli rak'atin, atasoma katika kila rakaa bifatihati alkitabi, kama kawaida ya sala, alhamdu, na baada ya kusoma alhamdu wa ayat alkursi marra, na aya alkursi ataisoma mara moja kila rakaa. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, aya ile mpaka mwisho wake, pamoja na ayatul kursi wa surati takathur, asome vile vile sura at-takathur. Hebu yatazama ya mambo yanavyokwenda, maana kuna baadhi ya mambo hata mtoto mdogo wa chuoni aliyefasiriwa Qur'ani suratu takathur ataona hapa kana upumbavu mkubwa unafika, ama Mayahudi kama wamefanya wao mambo haya kweli kweli wamewapata Waislamu wengi sana. Isikilize sura at-Takathur vile ilivyo, na halafu wewe uitumie kwa sala, iwe ndiyo unafanya baada ya kukosa na kutoa sadaka usiku ule, unaswali na unasoma sura at-Takathur. Pengine tafsiri yake haikueleweka vizuri, pengine labda imekuwa imeonekana neno takathur pale wingi ule, labda ndo nampelekea mtu kitu kingi, labda anadhania yeye, maana pale pametajwa takathur, kuongezeka na kuongezeka hakadha. Labda limechukuliwa neno na sauti ya mwanguko wa maneno, maana ndo tulivyo kwenye Qur'ani. Mwalimu wa chuoni maskini anasomesha watoto, mtoto kafika Suratul Bayina, lam yakuni alladhina kafaru, basi kuna sauti imeingia pale kuni, lam yakuni, yeye anasema kuni, na atamwambia mtoto akifika sura ile, lete mzigo wa kuni, hakadha. Na wazee wanahangaika majumbani huko, peleka ndo shafika lam yakuni, peleka ndo mwalimu huyo, radhi za mwalimu zikimpata itakuwa tabu, alafu aondoke na kitu huyo. Eh bwana, mpelekeni mzigo wa kuni mwalimu wake mtoto. Hakadha ni muanguko wa sauti namna kama hiyo, kufika mpaka kusema kila kitu chataka sababu yake, toa proof. Anasema mtu anna sababna almaa sabba. Huone kama Mungu amesema anna sababna almaa sabba, kwamba kila kitu chaelekea kwa sababu yake ndio kinakuwa. Wapi sababu kwa sini Kiarabu, na pale wapi sababu kwa swadi? Pale falyanzur linsanu ila taamihi, basi naangalie mwanadamu kwenye chakula chake, wapi kimetoka chakula. Anna ni sisi, Mwenyezi Mungu anasema sababna almaa, tumeyamimina maji. Pale sabba yasubu sababna ni kumimina, sio sababu. Anna sababna almaa, tuliyamimina maji, sabba, kwa mmimino wa ajabu. Thumma shakakna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi, shaqqa, mpasua wa ajabu. Faambatna fiha habba, tukaotesha nafaka kuanzia chembe chembe, wa inaban, na miti kama mizabibu, wa qadhba, na mboga mboga, wa zaituna, na mizaituni. Alimradi aya ilikuwa iko vile. Mtu atakwambia anna sababna almaa sabba, pale ni sababu, kila kitu sababu yake basi. Na lam yakuni kule, peleka mzigo wa kuni. Ndo mwanamke mmoja alisema, huyu kishanitaka kuni mimi nipelekee, nishampelekea kuni mwalimu. Nikija nikifika Suratul Rahman ndanambiaje huyu mie? Fa bi ayi ala, atanambiaje? Na anafuata mwanguko wa sauti, atanambiaje? Hebu nde zangu mimi. Ndipo alipoambua kuweka mkuku huyo, kenda akakimbia chooni. Mwana kaiona Rahmani ile pale mbele inakuja, kona hapa.